Detect, tunagundua kwamba huyu mtu ana virusi vya dengue. Kwa ni muhimu sana kufanya hizi NS1 antigen test. Hii test inakuwa ni sensitive kipindi cha mwanzo cha ile infection. Kwa hiyo inagundua kitu tunakiita acute dengue infection. Mapema sana mtu unaigundua hii. Sawa? Kwa hiyo ukifanya siku za kwanza 5 mpaka siku za kwanza 7 kulingana unaongea na nani, hiyo namba ya 5 mpaka 7 inabadilika. Lakini tunasema tumekubaliana kwamba it is more sensitive mapema. Kadri siku zinavyozidi kwenda, sensitivity ya hii test inaenda ikipungua. Kwa hiyo inafikia point hii test inakuwa sio sensitive tena. Kwa inabidi tufanye test nyingine. Ndio maana tunafanya test ya pili inaitwa IgM antibody test. Antibodies ni kinga za mwili ambazo zimezalishwa, zimetengenezwa kwa ajili ya kwenda ku neutralize ile virus. Sawa, kwa zinazalishwa mapema sana, mapema, mapema, lakini zinakuwa detectable kipindi hichi ambacho tunakizungumzia baada ya hizi siku 5 kwenda mbele. Zinakuwa very easily to detect kwa siku ya 7, ya 8, ya 9, na zina peak baada ya wiki 2, na zinaweza kukaa kwenye mwili hata miezi 3. Hizi unapozipima zinakusaidia wewe kuhakikisha kwamba hata kama NS1 imesoma negative, kwa sababu inaweza ikasoma negative na mtu akawa na dengue. Hizo ndo zinakupa sasa justification. Kwa ukifanya moja unakuwa accuracy yako ni ndogo. Ukizifanya hizi mbili accuracy yako inakuwa imeongezeka. Kwa unakuwa umeongeza chances za kugundua dengue hata kama NS1 itagoma, lakini IgM hii ikisoma positive tunajua kabisa okay, huyu mtu ana dengue. Hiyo ndo sababu ya kufanya IgM. It's important. Kwa nini tunafanya IgG? Tunafanya IgG test kwa sababu ifuatayo. IgG hizi ni antibody ambazo zinazalishwa baadaye sana. Zinachelewa kuzalishwa, they are late, they are released very late, lakini huwa zinakaa kwenye mwili muda mrefu. Kwa zinatusaidia sisi kujua mambo mawili. Jambo la kwanza, kama huyu mtu ashawahi kupataga dengue zamani, sababu zinakaa muda mrefu, let's say mwaka jana mtu alipata dengue, tutajuaje sisi? Tunafanya IgM. Sasa ni kuna haja gani ya kujua kama mtu alipata dengue mwaka jana? Yaani kuna haja gani? Kuna umuhimu gani clinically kwamba tukajua huyu mtu kupata dengue mwaka jana na kupata dengue mwaka huu inawezekana pakawa pana kitu cha kujua hapa katikati? Why do we do IgG? Kwa sababu ya kutofautisha kati ya primary and secondary dengue infections. Primary infections zile ambazo ulizipata kwenye serotype moja. Tumesema kwamba dengue ina serotypes 4. Ina dengue virus 1, dengue virus 2, dengue virus 3 na dengue virus 4. Hawa ni virusi wote wa dengue lakini ni serotype tofauti. Sasa kama umepata serotype moja mwaka huu, sawa, au mwaka jana, tuseme mwaka jana umepata serotype number 1. Mwili wako ukazalisha IgM na ukazalisha na IgG mwaka jana. Mwaka huu tena ukapata infection ya dengue, lakini this time akaingia virus mwingine ukapata dengue virus 2 mfano. Kama umpata dengue virus 2 au let's umpata dengue virus 3 au umpata dengue virus 4 ambaye sio yule, mwili wako kule, kumbuka una memory ya dengue virus. Kwa hiyo utaanza kuishambulia hii virus. Zile kinga za mwili za mwaka jana, zile IgG za mwaka jana zitaanza kushambuliana na huyu virus sasa hivi. In the process watatengeneza kitu kinaitwa virus antibody complexes. Hizi ni complex kati ya kile kirusi na zile antibodies, na hizo.